Shalom, na kusalimia kwa jina la Bwana wa majeshi. Namshukuru Mungu kunipa nafasi siku ya leo kuzungumza na wewe tena. Ni neema yake ambayo Mungu ametupa na tunamshukuru kwa sababu ya uzima na uhai aliyotupa. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusiana na kujipanga kabla ya vita. Naenda kusoma neno la Mungu katika Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mwombeni BWANA mvua wakati wa masika. Naam, BWANA afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Ukiangalia huu mstari unasema mwombeni BWANA mvua wakati wa masika. Wakati wa masika ni wakati wa mvua. Ukifuatilia kwenye dictionary inamaanisha wakati wa mvua kubwa. Lakini Biblia inasema mwombeni BWANA mvua wakati wa masika. Yaani mwombeni BWANA mvua wakati wa mvua. Nimelitafakari hili neno nikagundua kwamba kabla hujaingia kwenye hali yoyote ngumu au kabla hujaingia kwenye vita yoyote, inakupasa kujiandaa. Wakati wa amani ni wakati mzuri wa kumwomba Mungu kabla hujaingia kwenye shida ya namna yoyote ile. Wanajeshi wanapoenda vitani wanapanga mbinu zao kabla ya kwenda vitani. Wanapokwenda vitani ni wakati wa kuapply au wakati wa kutumia zile mbinu ambazo wanakuwa wao wamekwisha kuzipanga. Kwa hiyo tunaposema jipange kabla ya vita, maanake wakati wa amani ni wakati mzuri wa kuomba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ni wakati mzuri wa kuomba kwa ajili ya watoto wako. Hata kama mtoto wako hajazaliwa, inawezekana hata huna ujauzito wa mtoto wa namna hiyo. Endelea kumwombea kwa sababu huko mbele huwezi jua kitu gani kitatokea. Na inawezekana wakati fulani ukaingia kwenye shida fulani ambayo ikakusababisha hata ukashindwa kuomba kwa sababu ya hiyo shida. Lakini unapokuwa umejipanga na unapokuwa unaomba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, Mungu anakubeba kipindi hicho ambacho unakuwa unapita kwenye matatizo na kwenye magumu. Ukisoma Mithali 21 mstari wa 31, Biblia inasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini BWANA ndiye aletaye wokovu. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita. Manake farasi huandaliwa kabla ya vita. Inapofika wakati wa vita ni wakati wa kumtumia yule farasi kwa ajili ya hiyo vita husika. Kwa hiyo omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya elimu zao, omba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, omba kwa ajili ya afya yako hata kama una afya. Omba kwa ajili ya nchi hata kama unaona kuna amani. Kwa hiyo neno langu la leo nataka nikutie moyo kujipanga kabla ya vita. Wakati wa amani ni wakati mzuri wa kuomba. Ukisoma pia Zaburi 144 mstari wa kwanza inasema, na ahimidiwe BWANA mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Mungu ndiye anayetufundisha vita na ndiye anatufundisha vidole vyetu kupigana. Mungu akubariki kwa neno hili na likufungue macho upate kuona na upate kujifunza na upate kulitendea kazi, na Mungu akubariki. Amen.